Kusikia kwingi kunaleta wepesi wa kufanya. Kusikia kwingi kunaleta wepesi wa kufanya kwa ustahimilivu na uvumilivu wa siku nyingi. Kusikia kwingi, kusikia kwingi. Na ndio maana unaona tofauti ya wanafunzi wengine na wale ambao wanapewa jina la tenashara. Hawa tenashara popote alipo Yesu walikuwa. Na ndio maana mahali pengine wanafunzi, sio makutano, wanafunzi wamesikia neno, muule mwili wangu muinywe damu yangu, wanasema hakuna wezaye kulipokea neno hili. Tenashara wale wanasema hatujaelewa, lakini kwako kuna maneno ya uzima. Kusikia kwingi kunafanya maneno yote uliyozungumza ujue maana iliyoko mle ndani. Kuna kupa ukomavu. Yesu asifiwe. Hebu nitafutie pale Yesu, neno la Mungu likae kwa wingi ndani yenu. Wapi? Kae kwa wingi ndani yenu. Kae kwa wingi. Neno la Mungu ni taarifa za watu ambao walifanyia kazi walioyasikia. Zikae kwa wingi ndani yenu. Zikae kwa wingi. Kolosai 3:16. Nasemaje?
Wakolosai sura ya 3 mstari wa 16 anasema, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu, katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu.
Bwana asifiwe. Neno la Mungu na likae, neno la Kristo na likae kwa wingi. Taarifa za watu ambao walitembea katika Mungu, walifanya aliyotakiwa, namna walivyotembea, namna walivyofanya, taarifa hizo muwe nazo nyingi. Kwa nini? Nenda Zaburi 119. Kwa nini ziwepo nyingi? Zaburi 119 mstari wa 11 kama sijakosea. Kwa nini ziwepo nyingi taarifa za watu wa Mungu walio, mstari wa 11,
Zaburi 119 na ule mstari wa 11 anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
Automatically, yani moyoni mwangu nimeweka taarifa nyingi za watu waliofanya vizuri, automatically siwezi kutenda dhambi. Sio naomba Mungu nisaidie nisitende dhambi, dhambi ni jaribu mimi, yani nataka kuiacha. Namna pia una taarifa chache za watu waliofanya vizuri, una taarifa chache, na ndio maana una jaribu fulani la fedha, la wanaume, la wanawake, la zinaa, la maumbile, una taarifa chache. Taarifa tu ya kwamba msizini, mkizini kanisa inawafukuza, hazitoshi hizo kukutisha. Hazitoshi hizo kukutisha. Kanisa hili nakataza madeni, nakataza madeni. Ole wako ukope, ole wako ni jua umekopa. Nafikiri ndo amkope. Ni ambao mnajipa nafasi ya kwamba leo siendi, leo siendi. Sehemu kubwa kuna mahali na kumekawai, alafu umetulia, kamekuchanganya, utakopa. Lakini ukija kila siku, kila siku ukafanya ibada kila siku, wazo tu la kukopa lenyewe utakuta aliji siku nyingi. Yaani wazo la kutaka kukopa unakuta aliji, yaani aliji kwako siku nyingi, kwa sababu kila mahala palipokuwa panahitaji ungekopa ili ufix. Unakuta wazo fulani la ibada inakwambia sio lazima, sio lazima. Utakuta wazo la ibada inakwambia maneno, mahubiri, ibada zinakwambia wala sio lazima hilo jambo liwe fixed leo, liende vizuri leo. Hapana, hivi hivi tu maisha yataenda. Achumae kidogo kidogo atafanikiwa. Mali ijayo kwa haraka itapunguka. Kwa hiyo unakuta Kanisani nyie,